Yafanya kule watu wa Mungu. Ninaenda kwa mchungaji, nasema Mungu atukumbuke, aweke mikono yake, hata kama shetani alitaka kuinuka akashindwa kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki mchungaji, Mungu awabariki wamama. Sina lugha ya kuongea, naomba mkono wake kutoka juu mbinguni upite juu yenu. Mnaporudi manyumbani mwenu, mrudi kwa usalama. Haleluya. Baba Mungu, Baba wa mbingu na nchi, Mfalme wa wafalme, jemedari wa vita, kiongozi mkuu, nani mwingine kama wewe? Naomba Yehova, naomba Yehova, shusha baraka zako, shusha mkono wako ulioumia pale msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Mungu, ninawaomba hao watu nawaweka mkononi mwako, naomba walinde, naomba wainue, naomba bariki biashara zao, naomba bariki ofisi zao, na kila kitu wanachokifanya kikabarikiwe kwa mkono wako ulio hodari. Na wakabidhi kwako Yehova, na wakabidhi kwako Yehova. Inua macho yako watazame. Haleluya. Mkono wako uwe juu yao. Sina cha kuongea, siwezi, lakini wewe unaweza ndani ya mioyo yao. Nawaweka kwako, nawaweka viongozi wangu wote mikononi mwako kwa kazi walioifanya hii. Naomba mkono wako usipungue. Katika damu yako Yesu, nawaweka wachungaji wako wote waliopo mahali hapa mikononi mwako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, damu yako imwagike juu yetu. Amen.
Makofi kwa Yesu Kristo Mkombozi. Clap your hand, hallelujah. Piga makofi kwa Mnazareti Yesu Kristo.
Wakiongea mengi katika umati wa wamama, huku wamama wakiendelea kutoa machozi.
Bwana asifiwe. Sijui niseme nini mbele zenu. Iliyopo tu nasema Mungu awabariki sana. Mungu ashushe baraka juu yenu pamoja na familia zenu.